Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Saadi Mtambule, kuzungumza naye kwa kazi ambayo kama ambavyo umeona mazingira, marekebisho ya uwanja huu ambao utakwenda kutumika na timu ya KMC FC. Kwa namna ambavyo nimetazama mimi, maendeleo ni mazuri na wanafanya ukarabati mzuri zaidi. Tuzungumze naye mheshimiwa, naye atuambie kwa namna ambavyo anaona mafundi wanaendelea kufanya kazi nzuri, lakini mambo mengi ambayo atatueleza hapa hapa kupitia M15 TV. Naitwa Memorasa Sylvester, nyuma ya kamera yupo Wilving Trends. Karibu tumsikie mheshimiwa. Mheshimiwa, kwanza hongera na pole.
Asante sana. Kwa kweli tunaendelea kupata furaha, tunaendelea kupata faraja kubwa sana, na katika hili ni mshukuru sana na kumpongeza mstahiki meya wetu wa manispaa yetu ya Kinondoni na waheshimiwa madiwani, kwa sababu wao ndio wenye halmashauri, ndio walioidhinisha bajeti na wakasimamia utekelezaji. Lakini pia tumshukuru sana mkurugenzi wetu wa manispaa dada yetu Hanifa Hamza pamoja na wataalamu wenzake kwa jinsi ambavyo wametekeleza mradi huu mpaka leo tunaona nyasi zimeanza kuwekwa hapa na kazi zipo kwenye hatua za mwisho kwa mwisho kabisa. Na pia tuwashukuru wa mkandarasi, pamoja kumekuwa na changamoto za hapa na pale, lakini mwisho wa siku tunaona kazi hii mzuri imeenda kwenye kufika mwisho, na leo wametuambia ikifika tarehe 15 ya mwezi wa 6 kazi hii itakuwa imeisha, na leo ni tarehe 29 mwezi wa 5. Kwa hiyo ni kama wiki mbili hivi zijazo, uwanja huu kwa maelezo tuliyopokea kwamba utakuwa umekamilika. Kwa hiyo ni mshukuru sana mstahiki na timu yake, mkurugenzi na mkandarasi kwa kazi hii mzuri. Na kwa kweli tunaona manispaa yetu ya Kinondoni wanatekeleza yale maono ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeona kwa kweli tangu ameingia madarakani amekuwa ni mwanamichezo, ameweka ushindani mkubwa kwenye michezo, ananunua goli, na kwa kweli hata hiki ambacho manispaa wamekifanya ni utekelezaji wa maono makubwa ya Mheshimiwa Rais, ambayo pia tumeona ameweka msukumo mkubwa kuhakikisha Tanzania inakuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON mwaka 2027. Kwa hiyo uwanja huu kwa mstahiki kwa kweli itakuwa ni kielelezo kikubwa, kwa sababu timu kubwa zitakapokuja kucheza watafanya mazoezi hapa, na kwa sababu kuna vyumba hapa vya kulala, kunakuwa na timu, kwa hiyo zitakaa kwenye eneo hili. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, pongeza sana manispaa yetu kwa kazi hii kubwa, na sisi tutaendelea kusimamia kuhakikisha kazi zilizobaki zinakamilika ili yale malengo makubwa ya manispaa ya kuleta burudani kwenye wilaya hii ya Kinondoni. Na tumeona mwaka huu manispaa KMC imeshika nafasi ya 5 kwenye msimu wa ligi uliokuwa umeisha.
Hongereni kwa
Asante sana. Kwa hiyo msimu unaokuja kwa kuwa na kiwanja hiki, maana yake timu zile kubwa ya Azam, Simba, Yanga watarajie kuwa na ushindani mkubwa sana, kwa sababu wana miundombinu madhubuti mizuri ya kujifua na kujipanga vizuri, na hapa tutaona Simba na Yanga na timu zingine zitakuja kucheza. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa wana Kinondoni wenzangu, ile hamu yao, ile shauku yao ya kuona Simba na Yanga zinakuja kucheza kwenye eneo hili la Mwenge sasa zinaenda kutimia, na timu yetu msimu ujao, na timu yetu imebaki.
msimu ujao.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile Yanga na Simba watakuja kuishia hapa.
Utakuja?
Zitakuja kumalizikia hapa kwenye viwanja hivi vya Mwenge hapa. Na kwa kweli tumejipanga vizuri, tuna kocha mzuri, tuna vijana wazuri, tumeleta ushindani mkubwa mwaka huu. Kwa hiyo kwa miundombinu hii tuna imani tutakuwa vizuri zaidi. Hatutazungumzia nafasi ya 5, tutazungumzia nafasi ya pili, nafasi ya kwanza, kwa sababu hata hizi klabu kubwa hawana uwanja kama huu. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia sana kwa kweli, kwa timu yetu imeonyesha mfano mkubwa, manispaa imeonyesha mfano mkubwa. Kwa hiyo sisi kama wilaya tunajivunia kwa kazi hii kubwa ambayo wameifanya, kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, kuleta hamasa, kutengeneza ajira na kutengeneza mapato kwa vijana wetu mbalimbali kwenye wilaya hii ya Kinondoni na taifa kwa ujumla. Nashukuru sana.
Sawa. Kuna kitu gani ambacho kimefanyika cha mafanikio zaidi kuifikisha KMC kwenye nafasi ile ya 5 kwenye ligi kuu? Kwa sababu tumeona kama Mtibwa imeshuka daraja, Geita imeshuka daraja, imeshindwa kufanya hivyo kama KMC ilivyofanya.
Kama ambavyo tumeona uwanja huu umekamilika sasa kwenda vizuri, maana yake kuna ushirikishwaji mkubwa, kuna usimamizi mkubwa. Kwa hivyo na tusingetamani hata kidogo Kwa kweli tunakamilisha uwanja huu mzuri, alafu timu ya KMC tunaikuta imeshuka daraja. Kwa hiyo tunashukuru kwa jitihada na ushirikiano mkubwa uongozi wa Mstahiki Meya. Tunajua tuna mwenyekiti na watendaji wengine kwa maana ya uwakilishi wa madiwani wako pale, na mkurugenzi na timu yake wamesimamia vizuri, wamekuwa na ushirikiano mzuri, na ushirikiano tumeona umeenda hadi kwa benchi la ufundi, kwa kocha mkuu, kocha msaidizi na wachezaji. Kwa hiyo ushirikiano pamoja na mahusiano mazuri na usimamizi na ufuatiliaji ndio amefanya KMC ibaki kuwa nafasi ya 5. Lakini tuna imani msimu ujao 24-25 CMT wataionea mbali, moto wake utakuwa mkubwa sana, hatari.
Ushindani mkubwa. Sawa.
Asante sana.
Tuzungumze pia na meya kidogo na yeye kwa namna ambavyo ameona maendeleo ya uwanja huu, marekebisho, bila shaka yako vizuri kabisa.
Naitwa Songoro Mnyonge, ni mstahiki meya manispaa ya Kinondoni. Kama ambavyo ameeleza Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi kama meya na wenzangu tunajivunia mafanikio haya. Tuliweza kufanya maamuzi magumu ya kusema tuwe na uwanja wa mpira. Kwanza tulisema tuwe na timu ya mpira, na mimi nikiwa ni miongoni mwa waasisi wa timu ya KMC FC. Tulifanya maamuzi tukawa na timu na timu imekuwa ikifanya vizuri. Tumeweka uongozi mzuri, uongozi bora na timu imekuwa yenye mafanikio. Lakini tukasema timu bila uwanja haipendezi. Ni lazima tufike mahala tuwe na uwanja wetu sisi wenyewe. Kwa hiyo katika hilo leo ninafurahi kusema ndoto yangu na wenzangu imetimia. Tumefikia hatua sasa ni kama 90% ya mafanikio ya kuwa na kiwanja chetu sisi wenyewe. Tuko kwenye hatua ya kuweka nyasi. Nyasi hizi tumeanza kuweka, nadhani wameanza kuweka kama wiki moja iliyopita. Nadhani ndani ya siku mbili watakuwa wamemaliza. Na kazi itakayokuwa imebaki sasa ni ya kumalizia majukwaa ya upande wa magharibi na jukwaa lingine la kule upande wa kaskazini. Lakini ile mifumo ya kuweka hilo jukwaa tayari imekamilika. Kwa hiyo baada ya kukamilisha hayo majukwaa, kazi itakayofuata sasa ni ya kuweka taa, kwa sababu
Na mechi za usiku zitakuwa zinapigwa hapa
tunataka hapa michezo ifanyike mchana na usiku. Kwa hiyo kiwanja hiki kitakuwa ni moja ya viwanja vya kuvutia hapa nchini. Lakini ninachofurahi, kama alivyosema mkuu wa wilaya, uwanja huu unajengwa na mapato ya ndani kwa 100%. Ni kazi nzuri tumeifanya manispaa ya Kinondoni. Hakuna kiwanja kama hiki katika halmashauri yoyote hapa Tanzania ambacho kimejengwa na halmashauri yenyewe kwa mapato ya ndani.
kabisa.
Kwa hiyo sisi Kinondoni leo mimi nasema najivunia hilo kwamba tulithubutu. Wakati fulani tulipata msukosuko, kufuatiliwa, tuhojiwe na hiki na hiki, lakini tukaambiwa endeleeni. Leo tunaendelea katika mafanikio haya. Uwanja huu ukikamilika utakuwa na uwezo wa kuchukua wale watu ambao wamekaa peke yake, sio chini ya watazamaji 6,000.
Sita.
Watazamaji hawa ni wengi, lakini kwa nafasi ambazo nimeonyesha bado zimebaki na watu wakibanana kidogo, kwa sababu sio watu wote watakuwa ni wanene, wako wengine watakuwa na umbo dogodogo. Mimi nina hakika kiwanja hiki kinaweza kikaingiza watu sio chini ya 10,000. Sasa hapa Mwenge ni senta ya Kinondoni, ni mjini.
Na huu uwanja wanauhitaji labda
Huu uwanja utaitwa KMC Complex. Kwa nini tunauita complex? Kwa sababu hapa mbali ya kuwa na kiwanja kutakuwa na shughuli nyingine za wajasiriamali zinafanyika hapa. Kwa hiyo kuna kiwanja cha mchezo cha mpira, lakini hapa kutakuwa na hostel za wachezaji watakuwa wanakaa hapa.
watakuwa nakaa hapa.
Kwa hiyo itatuondolea gharama ya kupangisha kwenye hostel. Lakini ukiacha hayo, tuna sehemu za kufanyia biashara hapa. Tuna frame zaidi ya 80 hapa.
Mheshimiwa, hizo hostel ni za beba wachezaji wangapi labda
Hizi hostel kila tuna jumla ya vyumba 8 na kila chumba kimoja kitakuwa kinaingiza wachezaji wasiopungua 4. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo 8 mara 4 tunazungumzia wachezaji 32. Kwa hiyo hapo ni kwamba wachezaji pamoja na benchi lao la ufundi wanaweza wakakaa hapa. Lakini vile vile tumejitahidi, kiwanja ni parking, tunayo parking ambayo inaweza ikaegesha magari yasiyopungua 100 kwa wakati mmoja.
ambao sio humu ndani ya uwanja?
Sio humu ndani, ni nje kabisa ya uwanja. Lakini tumejitahidi kwa kupitia mapato ya ndani kutengeneza barabara za kuzunguka kiwanja chetu. Nadhani kule tulikoingilia kutokea TRA kuna barabara ya lami, na kuingia hapa mbele pia hivyo kutakuwa na, tumeshajenga kipande cha barabara ya lami, tunasubiri kumaliza kazi za ujenzi hapo tujenge, na hapa mbele kutakuwa tena barabara ya lami ambayo itakwenda kuunga na barabara hiyo ya Bagamoyo Road. Kwa hiyo unaweza kaona, lakini tuna stendi ya kisasa ya Mwenge.
Kwa maana sasa wananchi ama wapenzi wa soka watakuwa wanaweza kutoka maeneo yoyote mbali, wanateremka kwenye stendi, na kutoka kwenye stendi na hapa kilipo uwanja ni kama umbali wa mita 50. Kwa hiyo unaweza ukaona tumejipanga vizuri, na vitu vyote hivi stendi pamoja na uwanja vyote vimetengenezwa kwa mapato ya ndani. Kwa hiyo hapa mpaka tutakapomalizika, uwanja utakapokuwa umekamilika, kwa sababu yako marekebisho mengine wenzetu wa TFF wametuambia tufanye. Kwa mfano hapa kwenye jukwaa kuu tumeshauriwa, alikuja mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Comrade Albert Chalamila akatushauri tuongeze kitu fulani hapa, kutakuwa na kitu kingine ambacho tutajenga kwa ajili ya kuzuia mvua pamoja na jua. Kwa hiyo tunasema gharama zake hazitapungua na hazitazidi bilioni 6. Kwa hiyo tutakuwa na kitu cha bilioni 6 hapa. Lakini lazima mwisho nishukuru, ukiona kuna mafanikio yupo ambaye amekuwezesha kufikia hapo. Tunamshukuru na tunampongeza Rais wetu wa awamu ya 6 Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kutuamini vijana wake tunaweza, na sisi hatujataka kumwangusha, tumethubutu, tumesimamia, na leo tunakamilisha uwanja wa KMC Complex chini ya usimamizi na uongozi wake.
Nikushukuru sana mheshimiwa.
Asante.